Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya uwakilishi wao kwa serikali pamoja na chama cha soka cha mkoa wa Kilimanjaro kwa kuweza kukubali kuomba na kukubali kuwa wenyeji wa mashindano ya RCL. Kwanza pia niwapongeze kwamba angalau tumecheza sehemu ambayo ni pichi ambayo siku nyingi iliachwa, lakini katika mojawapo ya jitihada zangu za kuboresha miundombinu nilikuwa napita mara kwa mara ili waweze kurekebisha huu uwanja. Lakini pia kuna maelekezo nilipewa na Waziri Mkuu, nilikwenda nikawasiliana na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi angalau kuboresha huu uwanja. Sasa tulivyoleta kucheza hapa, hii ni chachu kwamba tayari pichi iko tayari, lakini bado kuna maeneo mengine ambayo hayajakuwa tayari, kwa mfano vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia kuna huduma za vyoo, majukwaa na uzio katika uwanja mzima. Ni mambo ambayo wanatakiwa wafanyie kazi sasa hivi, ili ikiwezekana sisi kama shirikisho tulete mashindano mengine makubwa zaidi. Na niliwaahidi kama watakamilisha hayo, basi kama sio fainali ya FA basi hata nusu fainali tunaweza tukaja tukaileta hapa. Lakini pia hii ni chachu kwa vijana wa Moshi mjini hapa na mkoa wa Kilimanjaro, wanapoona mashindano kama haya wengine wanaingia kwenye hamasa kwamba angalau waweze kushindana nao wawe kama hawa ambao wamecheza leo. Lakini pia timu zilizoingia kwenye mashindano haya nazipongeza, zimefika hatua ya fainali, basi wacheze vizuri. Mchezo ni dakika 90 za kucheza mpira, sio mambo mengine. Lakini pia nina imani kabisa waamuzi na wasimamizi walioletwa ni watu ambao watachezesha mashindano haya kwa uadilifu mkubwa, ili ikiwezekana wale ambao wanastahili waweze kupanda daraja. Jambo kubwa tu na usi uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya serikali, federation, wahakikishe kwamba uwanja wanaokamilisha ili angalau tuwe na kiwanja kingine kwenye viwanja vyetu Tanzania ambavyo tunaweza kuvitumia kwa mashindano mbalimbali ikiwezekana hata ya kimataifa.
Nashukuru sana.
Asante.